Kocha wa KCB RFC Andrew Amonde amesema kuwa kikosi chake sasa kitaangazia mkondo wa mwisho wa msururu wa kitaifa wa mashindano ya Raga ya wachezaji saba kila upande baada ya kumaliza katika nafasi ya tano kwenye michuano ya Tispa Sevens mjini Eldoret. Mkondo wa mwisho wa msururu wa kitaifa utaandaliwa wikendi hii katika uwanja wa RFUA ulioko mkabala na barabara ya Ngong mjini Nairobi.
Licha ya kumaliza katika nafasi ya tano, KCB ingali inashikilia nafasi ya pili kwenye msururu wa kitaifa baada ya kujinyakulia alama 91 kufikia sasa, huku mashindano ya Kabeberi Sevens yakiwa ndiyo ya mwisho kwenye msururu huo. Kocha mkuu Andrew Amonde amesema sasa wataangazia michuano ya Kabeberi Sevens weekend hii huku wakiwania kunyakua taji ya kitaifa.
I feel the boys expressed themselves well. Unfortunately, they were not able to get to a finals. But the big thing, they got to another finals and just proven what we'd seen in them. So it's just a matter of building their confidence as we go to the last tournament to be able to see how we are able to work as a team to get to where we want to.
KCB ilizikosa huduma za nahodha Vincent Onyala, Elvis Olkusu, Festus Shiasi na Samuel Asati ambao wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa.
The caliber of players that we've missed today shows a lot of how we have played. So we've missed them a lot, that's a fact, and we knew we'd miss them. But it's also an opportunity for these young ones who have played their hearts out today. It's an opportunity to put on that shirt. Some of them had not even gotten the opportunity to play. So I think it's a plus on us because we've gotten even younger guys who have come in and they've played very
Mkondo wa mwisho wa msururu wa kitaifa utaandaliwa wikendi hii katika uwanja wa RFUEA mjini Nairobi.